Kuna mambo mengi sana hapo, masuala ya kuachishwa kazi, masuala ya hivi, yani kuna vitu vingi sana ambavyo tutaweza kujadili katika upande huo. Aise, ndugu yangu, heri ya mwaka mpya kwanza.
Heri ya mwaka mpya na kwako pia.
Mungu ni mwema.
Mungu ametuvusha tena, tumekutana tena kwa mara nyingine.
Tumekutana tena kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunamjuza mtazamaji masuala mbalimbali ya kisheria, na lakini hata hivyo mtazamaji, niseme una nafasi ya kupiga simu, lakini pia pamoja na kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako sana yote ambayo tutakuwa tunazungumza hapa.
Eh,
Kama una maswali ya kuweza kumuuliza mwanasheria kuhusiana na masuala mazima ya ukomo wa ajira, muda ndio huu hapa.
Kabisa kabisa.
Imada baada ya kunipa nikafikiria, nikasema kuna zile habari mtu upo ofisini tunasikia bosi amecharuka siku anakwambia beba vitu vyako wasalimie.
Sheria imeweka taratibu, lakini kwa hiyo kama utakuwa umekutana na mazingira kama hayo, ninajua yapo yanatokea.
Yapo.
Kuna haki za hawa watu, kama watakuwa wamekosea namna ya kukufukuza, basi kuna haki ambazo unakuwa unazipata wewe kama mwathirika wa tukio la namna hiyo.
Watu wanakutana na changamoto mbalimbali Innocent, lakini mtu ajue aende wapi.
Ni kweli? Mhm.
Kuna watu ambao wanakosa haki zao.
Mm.
Mtu unakuta alifanya kazi hata kama ni kibarua, unakuta lakini alikuwa kibarua labda zaidi hata ya miezi 6, lakini anaambiwa bwana, kibarua chako leo kinaishia hapa, na akiondoka hapo anaondoka tu yeye.
Mm. Mm.
Hata kusema kwamba kuna haki fulani nikiweza kufuatilia naweza nikapata, mtu anakuwa afahamu. Kuna changamoto hizo katika jamii. Natumaini leo tutaweza kuzungumza kwa upana zaidi kuhakikisha kwamba hata mtazamaji ambaye anatufuatilia basi naye anaweza akapata kitu.
Ni kweli kabisa.
Moja kwa moja tuzungumzie kuhusiana na ukomo wa ajira. Kwanza, ukomo wa ajira ni nini?
Ukomo wa ajira kwa kifupi tu ni pale ambapo ajira ya mwajiriwa inafikia ukomo. Sasa kuna namna mbalimbali ambapo ajira inaweza kufikia ukomo. Kuna sababu moja ambayo nafikiri inajulikana na wengi, kifo. Kifo ni moja ya sababu ambayo inapelekea ajira yako inafika ukomo.
Kifo.
Kama mtu alikuwa ni mwajiriwa sehemu fulani, basi akakumbwa na hiki, ajira yake inakuwa imeishia pale. Lakini sababu nyingine ni zile za kitaratibu za kisheria, kwa mfano aina ya mkataba ama makosa ya kinidhamu ambayo yanapelekea ajira yako ifike ukomo. Aina ya mkataba ninamaanisha kwamba mtu anapokuwa anaajiriwa huwa kuna mikataba ya aina mbalimbali. Kuna ule mtu anaajiriwa na mkataba wa moja kwa moja, ile permanent contract, na kuna wale watu wanaajiriwa kwa mkataba maalum, fixed term contract. Kwa utaratibu tu wanasema, kwa mfano mtu anayeajiriwa na mkataba ule wa muda maalum, fixed term contract, ile tayari ni notice ya kukuachisha kazi, kwa sababu wanakuwa wamesha kutaarifu kwamba bwana, mkataba wako ni wa miaka 2. Kwa hiyo automatic inapofikia miaka 2 basi mkataba wako unakuwa umefikia mwisho.
Kazi ya
Kwa namna hiyo pia mkataba wako unakuwa umefikia mwisho. Lakini kuna aina ya mikataba mingi, aina ya makosa ambayo mtu anaweza akayafanya. Kwa mfano kuna zile gross misconduct ambazo zinapelekea ajira ya mtu kufikia ukomo ama kuachishwa kazi. Hizo ni namna nyingine pia ambayo pia ajira ya mtu inaweza kufikia ukomo, lakini sheria imeweka taratibu za nini cha kufuata na ni taratibu gani za kufuata ili kuhakikisha huyu mtu basi pamoja na kwamba ajira yake inafikia ukomo, lakini iwe ni halali na isiwe ya kumuonea mtu yoyote.
Hivi ni sheria zipi ambazo zinasimamia masuala ya ajira hapa nchini?
Tuna sheria kuu ya Employment and Labor Relation Act, ina regulations zake. Hii ndio sheria ambayo inatumika kusimamia masuala yote haya ya ajira, na hii ni kwa sekta za binafsi, private sector. Upande wa serikali wenyewe na taratibu zao za kushughulika migogoro na migogoro yao, lakini kwa sekta hizi za binafsi basi tuna Employment and Labor Relation Act na ina kanuni zake pia ndogo ndogo, hizi regulations. Hizo ndizo zinazotumika kuratibu mambo yote yanayohusu sheria za kazi na ajira na mahusiano kazini.
Halo? Halo?
Halo,
Habari yako?
nzuri.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Juma Juma kutokea Kigoma.
Punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri Juma.
Unazungumza na Juma Juma kutokea Kigoma.
Karibu Juma, tunakusikiliza kuweza kuchangia mada yetu siku hii ya leo.
Nilikuwa nauliza hizi vita vya Israeli na Irani bado havijaisha?
Sawa, nikujibu japokuwa tujafikia katika upande wa kimataifa, bado mgogoro unaendelea. Asante.
Sawa.
Haya, tupo katika masuala ya sheria, tukaendelee katika upande wa kimataifa. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na sheria ambazo zinasimamia masuala ya ajira hapa nchini.
Ndio. Kuna hiyo nimesema ni Employment and Labor Relation Act na ina regulations zake ambazo ni za mwaka 2007 ambazo ni Employment and Labor Relation Act, Code of Good Practice Rules za 2007. Kuna rules mbalimbali ziko pale, hizo ndo zinazo ratibu masuala haya ya ajira na taratibu hizo zote.
Hivi tuzungumzie kuhusiana na taratibu. Natumai kutakuwa na zile taratibu sasa ambapo mwajiriwa inabidi sasa anaona kosa hapa ndio ukomo wa kazi umefikia. Ni taratibu zipi ambazo zinabidi kuweza kufuatwa?
Sasa ngoja nizungumzie kwa hii aina ya hii mikataba ambayo kwa hii aina ya ajira ambazo zinakuwa ni za mikataba, sio kifo. Kwa mfano, mtu anapokuwa ameajiriwa kwenye taasisi fulani, alafu unajua kila taasisi inakuwa ina taratibu zake pia ambazo zinatakiwa zifuate, utaratibu wa kisheria.
Ndio.
Sasa mtu anapokuwa yuko kwenye taasisi fulani akafanya kosa ambalo linaharibu au ni kinyume na hizi sheria ambazo tuko nazo, lakini pia ni kinyume na zile sera za kampuni. Jambo la kwanza la kufanya ukishatambua hivyo, kama wewe kama boss, cha kwanza ni huo wanakutaarifu, lazima ujulishwe kwamba kosa ulilolifanya, na wale waajiri wenyewe watakuwa wameshafanya investigation yao.
Ulifanya.
Wakisha kuwa wamekwisha kutaarifu, watakuletea zile charges, kukwambia bwana, wewe ni fulani, labda tuseme ni Juma. Juma, wewe unatuhumiwa kwa tuhuma hii na hii na hii. Alafu baada ya kukupa hiyo charges, wataandaa kitu kinaitwa ni disciplinary hearing, ni kikao cha nidhamu sasa kwa yale makosa ambayo wenyewe walishakupa charges zake, yani walishakutaarifu na walishakuandikia. Kusudi nini? Kusudi na wewe ukaandae utetezi wako kama unahisi umeonewa, kwa sababu unajua utaratibu wa sheria hizi lazima uambatane na katiba. Katiba inatoa haki ya kusikilizwa kwa kila mtu, yaani kila mtu yuko sawa mpaka pale sheria itakapomhukumu kwamba wewe una changamoto au wewe umekosea.
Una changamoto mkosa.
Kwa hiyo watakupa haki ukaandae na wewe utetezi wako, then mtakuja kwenye disciplinary hearing, mtasikilizwa, watakusomea chaji zako, kama unatoa utetezi wako utautoa. Alafu baada ya hapo sasa kile kikao cha nidhamu ndo kitaangalia, kitaona kama umekosea, kitafanya kitu wanakiita ni recommendation for termination. Wenyewe hawana mamlaka ya kukuondoa kazini. Wenye mamlaka ya kukuondoa kazini ni aliyekuajiri. Kwa hiyo kwenye kikao cha nidhamu wenyewe watarecommend termination kama kosa lako linastahili kufukuzwa kazi, au kama haufukuzwi kazi, wenyewe watakwambia hatujaona hatia yoyote. Then baada ya hapo watakupa matokeo. Inakuwa ni ndani ya siku 5 za wiki kukupa ile kile ambacho wamekifanya, au kama kutakuwa kuna taratibu nyingine, au kama kutakuwa kuna uhitaji mwingine, basi wanakupa barua ya kuendelea kuongeza siku ili wakupatie yale matokeo. Wakishakupatia yale matokeo, wewe ndio utakaye angalia sasa, hapa kwa mujibu wa matokeo haya nika appeal, nikakate rufaa kwa yale matokeo kwa management ya juu ambayo ni yule aliyekuajiri, baada ya ile recommendation ambayo wenyewe wamekupa. Ndio utaratibu ambao huwa unafuatwa kwa kisheria ili kuhakikisha kwamba wanakutendea haki, na ikiwa kama wanakufukuza basi wanakufukuza kwa kuhakikisha kwamba wamefuata taratibu zote. Sasa baada ya hapo, ikiwa kama hujaridhika, tuseme labda hii disciplinary committee imerecommend termination, alafu ikaenda kwa mkuu wako akaipitisha, wewe cha kufanya unakwenda kwenye tume ya usuluhishi na migogoro, kuna inaitwa CMA, Commission for Mediation and Arbitration, iko kila wilaya. Kwa hapa Dar es Salaam kuna Ilala, kuna Kinondoni, kuna Kigamboni, kuna Temeke, kuna Ubungo. Unakwenda kule unaandaa fomu yako. Siku hizi wameweka mfumo, unajaza, inakuwa ni electronics, unaijaza siku hizi, unaijaza alafu una upload electronics, then utapangiwa na utakwenda kusikilizwa kule. Na it is possible kabisa kwamba ukawa umefukuzwa na kampuni, wenyewe wakaona ulistahili kufukuzwa, lakini ukaenda sehemu hiyo wakasema walikukosea na ukalipwa stahiki zako kabisa, inawezekana.
Kuna story moja hivi nilisikia Tena tunazungumzia ukomo wa ajira, afu yani nimepewa hiyo story kwa tu wiki ambayo imeweza kuisha.
Ndio.
Story Innocent inasema kwamba kuna mtu mmoja, yeye alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, sio vizuri kuweza kuitaja. Alifanya kazi kwa muda wa miezi 11 na alikuwa ni kibarua. Ikafika muda sasa, hiyo sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi wakamuondoa. Kuna ile barua amezidi bwana, mnabidi nyie mpungue, mengine yaendelee.
Waondoe.
Wakamuondoa. Alipomuondoa yule mtu akawa anafuatilia sasa stahiki zake. Kafuatilia kafuatilia, japokuwa ni miaka mingi, imechukua miaka mingi. Kulikuwa kuna mvutano kati ya wale waajiri pamoja na yeye. Walikuwa wanasema huyu ni kibarua. Baadaye akaja akalipwa stahiki zake. Nikasema kumbe inawezekana eh?
Hapo kuna nano ngoja niweke ikae sawa. Tunaposema umeajiriwa lazima uwe tuna kitu kinachothibitisha kwamba umeajiriwa. Kwa hiyo cha kwanza, kuna siku hizi sheria imeweka utaratibu, hata kama ni ajira ya kitu fulani, huwa kuna ile mikataba maalum. Kama alikuwa na mkataba maalum labda wa kufanya kazi fulani, tuseme watu wanaofanya tenders za barabara, inakuwa ni mikataba maalum kwamba kazi yako ya barabara inapoisha basi na mkataba wako umeishia pale mpaka itakapotoka tenda nyingine.
Maisha hapo hapo.
Kama huyu mtu alikuwa na mkataba wa namna hiyo alafu akaondolewa kabla ya muda wa ile tenda kuisha, basi tutasema amevunjiwa mkataba wake na atakuwa na uwezo wa kwenda kudai. Lakini kama ilikuwa ni wale watu ambao ni wale day workers ambao hawana mikataba, saa nyingine inakuwa ni vigumu, kwa sababu jambo la kwanza tunalokwenda kuliprove kwenye kitu cha namna hiyo ni lazima cha kwanza kabisa ukaweze kuthibitisha kwamba ulikuwa ni mwajiriwa. Alafu ukishaweza kuthibitisha ulikuwa ni mwajiriwa, basi ndo tutakuja kuangalia hizi taratibu nyingine kama zilifuatwa ama zilivunjwa. Alafu baada ya hapo ndo tutajua ni nini haki yako. Ndicho kitu ambacho huwa kinafanyika.
Tuzungumzie katika masuala mazima ya notes.
Ndio.
Pale ambapo ukomo wa ajira umefikia sasa, inabidi mwajiriwa aweze kupatiwa notes.
Yeah.
Hiyo notes inapaswa kuwa ya muda gani? Lakini hata hivyo huyu mwajiriwa sasa inabidi achiche, yani inachukua muda gani kwenda kufungua mashtaka?
Notice ni mwezi mmoja na muda wa kufungua mashtaka umewekwa kikanuni kabisa kwa yale mashtaka kwa wale watu ambao wana mkataba wa moja kwa moja, moja kwa moja, ile ni permanent contract, ndani ya siku 30 tu baada ya kufukuzwa wanatakiwa wakafungua mashtaka yao kwenye tume ya usuluhishi na migogoro kama hawajaridhika na yale maamuzi ya kufukuzwa kazi.
Moja kwa moja.
Lakini kwa makosa mengine haya ni siku 60. Ndani ya siku 60 unatakiwa ukafungua mgogoro wako ndani ya tume.
Sasa tuzungumzie sasa kwamba hapa tayari ajira hamna. Vyote hivyo mwajiriwa amefanya. Kote kapita, lakini bado naona mimi hapa nimeonewa. Yaani hapa mimi nimeonewa, anapaswa aende wapi?
Tume ya usuluhishi na migogoro
Ndio sehemu ya mwisho.
ndio sehemu ya kwenda yes, ndio sehemu ya mwisho kwa utaratibu wa kisheria sasa. Maana pale tunapokwenda kwenye tume ya usuluhishi na migogoro, maana yake ni kama utaratibu wa kimahakama, kwa vile tu yale yanakuwa ni mabaraza. Na ndio maana ukienda kule, taratibu ya kwanza ni kukusuluhisha, alafu ya pili kama utakuwa wameshindwa kukusuluhisha, basi wanakwenda kwenye hatua inayoitwa arbitration. Ndio hapo wanakwenda kusikiliza sasa kesi yako, na wewe utatoa kesi yako na wenyewe watakujibu, alafu baada ya hapo itatoka hukumu. Ikiwa umeshinda, basi utakwenda kuikazia hukumu yako Mahakama Kuu, na ikiwa hujashinda, basi utakwenda kufanya revision Mahakama Kuu, division ya kazi.
Mahakama Kuu.
Yes.
Tuzungumzie kwa upande wako. Wewe ni mwanasheria.
Ndio.
Hizi changamoto kama hizi, kesi kama hizi.
Ni kesi zipo hizi, tena ziko nyingi sana. Unajua kati ya sehemu ambayo ina kesi nyingi pia ni kwenye hizi taasisi, kwa sababu ya watu wengine wanaondolewa kazini. Ni kweli mtu alikuwa na sababu ya kumuondoa mtu, lakini hajui utaratibu wa kufuata, kwa hiyo akakosea.
Hadi utaratibu.
Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba hata kama ulikuwa na sababu ya msingi lakini ukashindwa kufuata taratibu, na yenyewe tunaitem kama itakuwa ni breach of contract, basi tutasema ni breach of contract kwa sababu ya kufuata procedure, na kama ni kwenye termination tutasema pia ni unfair termination, maana ya kufuata procedure, ya kufuata taratibu, ili uweze kuweka mambo yako yakakaa vizuri. Hata kama mtu amekosea, hakikisha cha kwanza kuwe kuna sababu ya msingi ya kumuondoa huyu mtu kazini, lakini ya pili hakikisha umefuata taratibu. Unaweza kuwa una sababu nzuri sana ya kumuondoa mtu kazini, lakini ukashindwa kufuata taratibu, basi tutaitem kama ni unfair termination. Au inawezekana ulikuwa una Au vice versa na hiyo pia, yaani kufuata taratibu ama haukuwa na sababu ya msingi, zote zile zinaleta kwenye unfair termination. Kwa hiyo ili kosa lako liwe justifiable, lazima kuwe kuna taratibu na lazima kuwe kuna sababu ya msingi.
Mtazamaji, nipo na Innocent Mkenda ambaye ni mwanasheria na leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya ukomo wa ajira hapa nchini Tanzania, ni taratibu zipi ambazo mtu anabidi aweze kuzifuata, lakini katika upande wa kisheria zaidi, katika masuala ya sehemu za ajira, katika mazingira ya ajira kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa tunakutana nazo labda, lakini mtu ajui aende wapi, mtu afahamu kwamba mimi kweli hapa mimi nilikuwa ni kibarua tu, lakini kibarua changu ndio kimeota nyasi, inabidi niende wapi? Kuna changamoto kama hizo. Kuna kesi nyingine tena Innocent, ulizungumzia mwanzo nikwambia habari ya kibarua ambaye alifanya kwa kipindi cha miezi 11.
Ndio, ndio. Miezi 11. Ndio.
Ukaniambia habari za mkataba, labda alikuwa na mkataba ambao ulikuwa ndani ya huo muda, labda mkataba ulivunjwa. Lakini kuna kesi ambayo nimeishuhudia, naweza nikasema hivi. Huyu naye alikuwa ni kibarua. Hapa huyu naye alikuwa ni kibarua ambapo alikuwa anafanya kazi katika kampuni fulani binafsi, sio kampuni ya serikali. Baada ya muda akaambiwa hapa ndo mwisho wako. Na yeye alifanya kazi ilikuwa kwenye miezi kama 7 hivi. Akasema hapana, hapa mimi nina stahiki zangu inabidi niweze kulipwa. Hakuna mkataba ambao uliokuwepo wala nini.
Kama hauna mkataba ni vigumu kukutambua wewe kama mwajiriwa. Jambo la kwanza. Kitakachoweza kama hakuna mkataba ni vigumu sana kukutambua kama mwajiriwa. Kitakachoweza kukusaidia cha kwanza ni lazima uhakikishe umeweza kuprove mbele ya tume kwamba ulikuwa ni mwajiriwa. Lakini jambo jingine, unajua kwenye hii mikataba kuna kipindi cha uangalizi. Lazima tuje tukaangalie huyu mtu alikuwa yuko kwenye kipindi cha uangalizi au la. Kwa kuna mambo mengi mengi sana ya kuzingatia hasa kwenye ajira hizi ambazo inakuwa ni kibarua. Kibarua hatuwezi tukasema ni ajira kamili, sio ajira kamili. Kwa hiyo kama atakuwa anahisi ameajiriwa na japo alikuwa ni kibarua, cha kwanza lazima tuthibitishie kwamba alikuwa ni mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Alafu baada ya kututhibitishia ndio tunaweza tukafuata taratibu nyingine. Na ndio maana hizi kanuni zinasema ni Employment and Labor Relation Act. Maana yake ni ajira na mahusiano ya kikazi. Kwa hiyo lazima utuhakikishie, ututhibitishie kwamba wewe una mahusiano ya kikazi kati ya wewe na aliyekuajiri. Baada ya hapo ndo tutaangalia hizi taratibu, maana hii sheria hai-apply nje ya watu ambao hawana mahusiano ya kikazi.
Kuna kitu ambacho nimekipata hapa. Kwa hiyo haijalishi hata kama ni kibarua, lakini niwe na mkataba maalum.
Sheria ina, ndio maana nimesema pia hapo awali kwamba hata kama ni kazi maalum ya muda fulani, kuna mikataba maalum kwa ajili ya kazi fulani. Nikatolea mfano, kwa mfano ni tenda, umepewa labda ni tenda ya kupeleka maji. Huwa kuna mikataba maalum kwa tenda ile tu ya kupeleka maji. Kwa hiyo mkataba wako unapofikia mwisho, basi na tenda yako inakuwa imefikia mwisho, maana yake ajira yako inakuwa imefikia mwisho. The same, unaweza ukawa unaajiriwa kama ni kibarua wa kufanya kitu fulani, maana yake na yenyewe inaingia kwenye kazi maalum. Kwa hiyo mkataba wako unakuwa ni mkataba maalum wa kipindi fulani tu mpaka kazi ile itakapokuwa imekwisha. Tuchukulie mfano kwa mafundi wanaojenga nyumba. Unajua fundi anapokuja kukujengea nyumba, maana yake ni kazi maalum. Nyumba yako inapoisha, maana yake mkataba wake unakuwa umeishia, na ndio maana nyumba yako ikishaisha huwezi ukamwona tena fundi anakuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu ameshamaliza kazi ambayo imemleta kwako. Na kama utakuwa umempa mkataba wa kukujengea nyumba alafu ukamuondoa tu bila sababu wakati ulishampa mkataba huo, hapo ndo tutakuwa sasa tunaingia kwenye hiki ambacho umekisema, tutakuja kuangalia kama ulifuata taratibu au la. Sijui imeeleweka, imekaa vizuri sana.
Hapo imekaa vizuri, imeeleweka. Labda neno la mwisho la kuweza kumwambia mtazamaji kuhusiana na masuala mazima ya ajira, lakini hata hivyo pale ambapo ukomo wa ajira unapoweza kufikia, mtazamaji inabidi aweze kufanya nini?
Ngoja niongee na waajiri na waajiriwa. Unapokuwa umekutana na changamoto hizi, basi usisite kututafuta. Ofisi zetu ziko pale Kijitonyama, jengo la Den Plaza, ghorofa namba 9. Nkurudoto Attorneys Advocate. Ukiulizia tutaoneshwa. Lakini hata ukitutembelea kwenye kurasa zetu za kijamii, Facebook, Instagram, Twitter kama Nkurudoto Attorneys Advocate, au kitu hata ukinifuata mimi binafsi kama Advocate Mkenda, Innocent Joseph Mkenda, lakini ukiandika pale Instagram Advocate Mkenda, Facebook, TikTok na Twitter kote kwa jina hilo utaniona.
Lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba za simu 0752 003289, 0752 003289 ama 0620 39 73, 0620 03 39 73. Ukitupigia kwa namba hiyo basi utakuwa umetupata. Lakini kwa wewe ambao unakutana na changamoto hii, basi hakikisha unamfuata wakili au mwanasheria. Ukinifuata hata mimi binafsi ili nikueleze haki zako, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakakutana na changamoto kama hii, lakini unakuta mwajiri alifuata taratibu zote, kwa hiyo hana madai ya msingi.
Na muda msingi.
Yes.
Mtazamaji, tumeweza kutamatisha katika upande huo ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ukomo wa ajira hapa nchini Tanzania na kuweza kufuata taratibu zake kisheria zaidi, ambapo nilikuwa na wakili Innocent Mkina. Natumai atakuwa ameweza kukujuza mengi katika yale ambayo tuweza kuzungumza hapa kwa pamoja. Tupate mapumziko mafupi na nikiweza kurejea tena tutakuwa na wasaa mzuri wa kujuza sasa yale ambayo yameweza kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Morning Victory kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi ni